You are watching IMSP TV, the home of sports updates.
Uhali gani mpenzi shabiki, mfuatiliaji pamoja na mpenzi wa chaneli yako pendwa IMSP TV. Na leo nakuletea kipindi chako pendwa cha Kinara Viwanjani, kipindi ambacho kimeandaliwa na kuletwa kwako na mtangazaji wako Matias Silvester. Na kinara wetu wa leo ni timu ya Yanga Africans. Yanga Africans ni timu bora na timu kubwa nchini Tanzania ambayo ilianzishwa mwaka 1910, ingawa historia inasema kwamba timu ya Yanga ilianzishwa mwaka 1935 na timu ya Simba ikianzishwa mwaka 1936, lakini ukitazama kwa ndani utagundua kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo na mwaka ambao utani wa upinzani uliojadi baina ya miamba hiyo ya soka nchini Tanzania ulianzishwa. Kulikuwa kuna timu inaitwa New Youngers ambayo mwaka 1938 ilisambaratika na baadhi ya wachezaji wake wakaenda kuunda timu iliyokuwa ikiitwa Sunderland ambayo hivi sasa inajulikana kwa jina la Simba. Kabla ya kutokea vurugu zilizosambaratisha New Youngs, vijana wa Dar es Salaam walikuwa na desturi ya kukutana viwanja vya Jangwani kufanya mazoezi na baadaye wakaamua kuunda timu yao waliopachika jina la Jangwani Boys. Ndani ya kipindi kifupi timu hiyo ilileta hisia za wengi waliojitokeza kujiandikisha wanachama wa klabu hiyo. Miongoni mwao waliovutiwa na wanachama wa klabu hiyo ni Tabu Mangala ambaye sasa ni marehemu. Na ilipofika mwaka 1926 walifanya mkutano wa kwanza katika eneo ambalo hivi sasa kuna shule ya sekondari Tambaza. Miongoni mwa yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni kuiboresha timu hiyo ambayo wachezaji wake wengi walikuwa wafanyakazi wa bandarini na mashabiki wake wengi walikuwa wabeba mizigo wa bandarini. Baada ya mkutano huo, timu ilibadilishwa jina na kuwa Navigation, iliyotokea kuwa moto kote mbali katika timu za Waafrika enzi hizo kabla ya uhuru wa Tanganyika ambao ulifanyika 1961. Timu kama Kisutu, Kitumbini, Gerezani na Mtendeni zilikuwa hazifui dafu kwa wanajangwani hao. Ikawa inatamba kwa jina la Navigation. Wanachama wa timu hiyo walikuwa wanatembea kifua mbele na wanatamba wakiwatambia wapinzani wao ya kwamba wao katika kipindi hicho wao ndio walikuwa zaidi, kwa sababu Italia ilikuwa inatamba kwenye ulimwengu wa soka. Wanachama wa timu hiyo nao waliamua kujibadilisha jina la timu yao na kuita Italiana. Italiana FC ilipata mafanikio ya haraka na haikushangaza ilipopanda ligi daraja la pili katika kanda ya Dar es Salaam. Mwanzoni mwa miaka ya 1930, Italiana waliamua kuachana na jina hilo mapema kabla ya kuingia kwenye ligi hiyo, hivyo wakaanza kujiita New Youngs. Kila ilipokuwa ikibadilisha jina ilikuwa ikifanya vitu vipya pia, kwani walikuwa na jina la New Youngs waliweza kutoa kombe la Kasumu lililoshirikisha timu mbalimbali za Dar es Salaam. Hatimaye ukawadia mwaka mbaya wa New Youngs 1938, wakati baadhi ya wachezaji walipojitoa na kwenda kuanzisha timu iliyokuwa inaitwa Sunderland ambayo ndio timu ya Simba kwa sasa. Kwa sababu hiyo, waliobaki wakaamua kubadilisha jina na kuwa Young Africans, jina ambalo mashabiki wengi walishindwa kulitamka na mwisho siku wakawa wakiita timu yao Yanga. Miaka ya 80 baadaye, leo ni timu ya kihistoria Tanzania ikiwa inaongoza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 25. Pongezi nyingi ziwaendee wachezaji wote waliopata kuchezea timu hiyo kuanzia enzi za Jangwani Boys, Navigation, Italiana, New Young hadi leo hii ikijulikana kama Young, ingawa katika cheti chake cha usajili inafahamika kama Dar es Salaam Young Africans. Mafanikio ya Yanga ndani ya miaka 80 hayakuja hivi hivi bila kuwapongeza viongozi ambao walihangaikia timu hiyo ikasimama kidete. Viongozi wa enzi hizo hadi leo wanastahili pongezi kwa kuwezesha kutwaa mara nyingi ubingwa wa ligi kuu.